So 1 2 3, check left, check right. Mtaka kuniambia hivyo ndivyo alifikiria? Because at this point
Kwa katikati ya show.
narudi katikati iti niko na evidence. Ndio hii. Si wewe, si kama hutaki ionekane, si utaficha.
Ama ni besti chubui.
Si lazima tuambie kila mtu. Mtoto anafanana na nani, he?
Nadia?
Ana macho kama Nadia Mukami, atapendwa na baba yake.
Nadia Mukami. Alafu kai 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 na na na.
Alright, nani ata introduce show ya leo? Maggie?
Si wewe.
Luisa?
Si ni wewe?
What's up my YouTube people? Welcome to our show, The Jokes Aside Show. Mimi najulikana kama Ustadhi.
What?
Sasa nimalizie Ustadhi. TLM, hiyo ni yako. Na leo niko na warembo wangu amazing sana. TLM inamaanisha The Laughing Master. Yaani tumekaa na nyinyi na mjuangi.
Oh.
Oh.
Niko Nasikia M, nimesikia.
Too many more laughs.
Hiyo ni 2 TML.
Hiyo ni TML. Sasa yeye amesikia hivyo, mimi nasikia TLM.
Sasa si okay, sasa si but it makes sense cause sinakuanga too many more life. Lakini sasa ni too many more laughs.
No, yangu ni TLM.
Then Laughing Master.
The Laughing Master.
Oh.
Na The Laughing Queens. Na niko na warembo wangu amazing sana, wasacho wasalimiane. Tuanze na nani sasa? Nani amemaliza kucheka wa kwanza?
Wanji. Anyway guys, I'm Wanjiru.
AKA Magi Magi.
Oh Jesus.
Luisa.
Luisa. Mko poa lakini?
Eh. Tuko poa.
Friday nawapeleka aje?
Poa.
Iko tu venye tunajisikia.
Weekend imeanza mkichekacheka.
Ai, na ni mrefu.
Na kuna holiday.
Au.
Inaishia Monday.
Man.
God.
Anyway, watu wangu wa nguvu kama K kama dawa, tuko hapa kuongelea what has been trending this week. Na sijui tuanzie gani warembo. Kuna jamaa ambaye amenunua a German machine. Ana pesa za harusi.
Hiyo ilikuwa ya dawari ama ilikuwa ya nini?
Kiachwa.
Mulamwah
Ni kama ile yenye wanaendanga hapo, wamefunga kaleso.
karibia mic.
Oh, lakini mimi niko na shida mic jameni. Ile yenye wanaendanga hapo, amepangana hivyo. Tunaweza pata ex wako. By the way, sijawaambia before tuendelee.
Tuambie.
Kuna msichana mwingine, sijui ex wake alimwambia yeye sijui ni stubborn, sijui ni crazy. She's a crazy person. Tell me why. Huyo msichana ameenda kwa wedding ya ex wake. Alafu unaona venye like kuna culture zingine wanajifunikanga tuleso to identify the tribe, na ukikosea unatoa mbuzi.
Oh. Au chague mwenye unataka. Eh.
Alienda hapo akavaa uto tuleso. Sasa sijui kama ex alimchagua yeye ama alichagua bibi.
Alichaguliwa.
Because imagine hiyo scenario, ustadhi. Imagine umeenda wewe na watu wako, maanko, mashosho, maangao, wampangana hapo, wako hapo wanasema ustadhi, chagua mzuri, chagua mzuri.
Yeah.
Hapo wewe because umezoea ile figure ex wako uko like this is my person. Alafu unaenda unafungua unapata ni ex.
So aliangalia figa.
Na manzi yako anajua ni ex wako.
Oh.
God damn.
Anyway, Mulamwah na yeye. Mulamwah na yeye niko na swali.
Hey.
Sasa alikuja, aliamua tu kuja kwa online atuambie kwamba eti hizo pesa hizi, yani gari nimenunua sahi, my car, ni hiyo pesa yenye nilikuwa na my mtanga ita wapi?
Kwa msave ya girlfriend.
Huyo ex wake.
Ruth.
Sasa mbona alituambia? Sasa ndio kutuambia nini?
Eh, tulikuwa tufanye nini?
Hiyo gari bedheni ya how much hivi approximately?
$550 CG math.
$550. Hiyo ni ngapi?
Eh, msa mingi.
Hapana, 550.
Ah ah.
550.
Dollars hesabu huku, good at math.
Si dola moja sijui ni
Mimi
Ni so.
100 and sijui and 33.
sikupita.
Yaani kumaanisha ni 55K. No.
Haya.
Labda useme.
Ai, na ni Mercedes. Ai we.
Mnajaibisha eti 55K.
So nataka kusema si ndio $550? Kwani $550 ni ngapi?
Si dola moja ni nini? Ni 100.
Dola moja.
Ni so.
133 bob. Bob.
Ai.
So hiyo 550 ongeza
Eh.
Ngoja, ngoja before ni confirm kama ni dollars.
0 mbili.
Hii sign ya S juju ni Currency gani? Hii ya S juju.
Hiyo si bado ni dollar sign.
Ni dola.
Hiyo ni dollar sign.
Eo.
But
Ilikuwa imeandikwa S 550.
ama ni ile ya China.
Anyway, bora imepita mamilioni.
Lakini maybe alichukua kutoka China.
China inakuwa cheap.
So nataka kusema hiyo German machine Mulamwah amesema hiyo pesa yote ndio ilikuwa ya harusi amewekelea kwa gari.
Yaani ilikuwa imekelea tu hiyo 550.
550.
Kwani ni kidogo?
Nyinyi kwani hamuoni akina Juma Jux wana
Ai, Bien alipiga harusi ya 300,000.
juu wageni watakula nini?
Bien aliita tu friends, hakuita wase wengi 300,000.
Sasa wewe unajua Mulamwah being Mulamwah ataita kijiji kizima
Angeita everyone.
Ya Waluya.
ya Waluya wakuje tidin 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 hapo una
Ai.
Ui Jehova.
Wakuja.
Aki. Sasa unataka kuniambia ati hiyo 550 yote ni pesa ngapi, lakini itatosha kweli?
Ilikuwa itoshe.
Itoshe gown, itoshe suti yake, hata kama una invite watu kidogo. Definitely Bien alipatia Chiki something to remember because tunaonanga picha zao kweli za harusi.
Zia ilikuwa private.
Hatukuiona.
Hata I think watu wa kuingia na phone, alisema watu wa kuingia na phone.
So definitely hapo Bien being Bien uko na tuchums.
Hey, private things. Ish.
Na ni Mluya, ni Mluya ama ni Mluo?
Ni Mluya pia.
Ni Mluya. Mluya kuna chakula. Chakula ni gharama. Chakula ni gharama.
Wewe ungekuwa unaenda kufanya harusi, umeacha. Hiyo pesa unaweza ungefanyia nini wewe? Mulamwah amenunua gari, wewe ungefanyia nini?
Biashara ama Kikuyu.
Biashara kama gani?
Biashara yenye itakuja Mogikuyu, the Mogikuyu in me, biashara.
Bora ilete pesa.
Bora ilete pesa.
Luisa.
Vacation. Si ndio? Si nilikuwa nifurahie na bibi, sasa si ninaenda na kwa natumia yote.
Alafu ukirudi usote.
Kwa natumia yote.
Vacation, vacation, vacation being vacation.
Si vacations unaenda unatafuta mtu mwingine.
Unaenda Maldives. Aya, huyu ako na backup.
Hey. Ah, si ati naenda na mtu, naenda kutafuta.
Na hizo pesa.
Si mimi ni mwanaume. Hapa kwa hii scenario mimi ni mwanaume.
Guys, anamaanisha in this situation.
Oh, yeah. In this scenario.
In this scenario.
Yeah. Yes.
We.
Dairi dari.
So Mulamwah alikuwa amepanga kuinvest kwa harusi. Haya, twende Tanzania. Jamaa wetu Juma Jux ameamua kufunga mara ya tatu.
Okay. Hii ni pressure.
Ha.
At this point, that is pure pressure.
Kuna wengine kaa wao
My goodness.
Hata Diamond hajaoa.
huku.
Diamond hajawahi oa. Au mabibi
Hajawahi oa.
Wao wana overdo.
zake ni wanne ama ni watano hajawahi.
Wacha pause. Diamond, tell me why anaimba nyimbo akisifu baby mama wake na ana date Zuchu.
Zuchu.
Baby mama wake Zari, eti nyimbo inaitwa My Zari. Na mind you, Zari is married.
Is married. She's married.
Oh, she's married. Alafu anasema wimbo My Zari.
Alafu sasa kuna Zuchu. Kwi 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 ni.
Hapana, hii nyimbo yake, hii nyimbo aje? Siendi katuma za kutolea. Hiyo siji. Hiyo sasa. Lakini sasa Juma Jux, si unajua sasa Diamond ndio best man.
Best man.
Alafu Diamond akaamua kutembea na kijana mwingine hapo, anakaaje?
Ako na mamiti. Shui.
Wanaume hata kama ni fashion at this point, hiyo ni nini? Unakaa hivi.
Alikuwa anakaaje kwa gari? Tuanze hapo.
Nani huyo?
Sasa hiyo kitu haibend, si imekaa hivi.
Kupanda alipanda hivi.
Anaingia aje hadi kwa gari?
Ona vile ng'ombe inaingianga hivi.
Na ikigonga bump.
Ah. Ama itakatika by the way kibend.
Lakini Jux anaamuaje? Harusi ya tatu. Alafu uliona yenye alifanya Nigeria pia. Haikuwa mchezo.
Nashuku kuna deal fulani hapo. Unaona immediately harusi za Jux zilianza. Mimi msinikujie, lakini nyimbo za Jux na most of the Tanzanians huko kama Alikiba, Jux, ukiweka Jux na Alikiba ai, hata huyo Diamond mwenyewe ukiwe na Jux, hai. Hii ni kama kuna mpango inatendeka, ndio inaoja the more people wanaenda na wanaangalia Jux harusi yake. Chingane dressing nini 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 chats.
Si anatengeneza fame yake saizi.
Fame yake inatengenezeka na yeye that hadi kukiwa na competition ndiye alishinda last time.
Oh.
Sijui best male what, na Bien alikuwa part of hiyo category yake.
Hey, Bien akashindwa.
Bien akashindwa, yeye akapata.
Hey, pesa muhimu.
Hao kipara wetu akakosa.
Fame. Ai.
Alafu Watanzania wana expect tucheke na wao.
Tucheke nini? Niambie nyimbo ya Jux isipokuwa bora ni enjoy.
Nyenyenye.
Na hiyo ni juu Diamond alikuwa.
Kurukukukuku
Na hii kuna ingine tena walifanyanga bado na Diamond. Hii yenye walifanya, I think ni inakaa ki Jux anaenda kumari kitu kama hiyo.
Gani?
Kuna yenye wamefanya na Diamond ya pili after Bora Ni Enjoy.
Haiko trend.
Is it?
Ololufemi.
Hiyo. You know you always on my mind.
I think about you every time.
Hai.
Kwako sihemi. Nasikia kususu tukiwa show.
Shikilia.
Hold on.
Alafu kuna hii ingine ametoa saizi eti sijui na date ex wa nani lakini na nampenda. As in, inasema sijui na date ex wa nani bora
Nampenda.
Nampenda.
nampenda. Na hiyo inampatia chance.
So unasema maybe ni strategy ya jamaa ingie kwa fame.
Yeah, it's a strategy.
Amekuwa
Ama bado analipwa kwa hizo tu harusi pia.
Juu najua ukiangalia Nigerians watu wao kuwa famous ni
pap.
okay, hii mambo ya sijui harusi, mambo ya nini inakupatia fame. So niambie, Nigerians, do they know Juma Jux? Walimjulia wapi?
Harusi.
Harusi. Ni kwa sababu huyu bibi yake anajulikana, si ni Soshi? Sasa sio ni strategy mtu wangu. Hata mimi saizi if kama uko hapo nje, you a man, na wewe una earn pesa na unataka mtu wa clout chase, come for me.
Na
Ai, ai, ai.
Lakini expect more dramas. Hey.
Mi nitapewa pesa as a friend.
So jua wewe utakuwa lakini siwezi kuweka finance, pesa zitaenda.
Ninajua math. Wewe hujui.
Main point, main point hapo.
Tafanya calculations.
So aya, kwa harusi ya Jux, Wakenya wameitwa. Jux aliketi tu hivi chini akaona andike official letter of invitation kwa watu watatu peke yake Kenya.
Imagine.
Wa kwanza Bahati, wa pili mzazi Willy M Tuva, huyo ni sawa, na tatu huyu mrembo Claudia.
Claudia Naisabwa. Ehe. Actually Claudia alikuwa host.
Yeah, ndo alikuwa host.
Yani alikuwa na host
But guys, si ati najaribu kuleta anything but
Pole.
itago atia
Mike, we karibia Mike.
Media Messiah, anaitwa Media Messiah.
Media Messiah.
Media Messiah. That girl has vibes. That girl has vibes. Naisabwa, I prefer kama ni kumfanya a host events hizi za maybe for example mambo ya Soul Fest, una hizi events za sherehe sherehe hizo
Yeah. Ama maybe walikuwa wanataka kitu vibe ya huyo nini, ya huyo dem.
Claudia.
maybe, lakini mimi I'll still vote for Media Messiah. Sinienda bado alikuwa host wa nini, nitaje huu mtoto wa Mario wakinini, and it was such a vibe. Media Messiah has a vibe. But anyway, Naisabwa still did something good, being a Samburu chick, and she ate.
No Samburu.
Ni Msamburu.
Kule juu mali kumekauka.
Hey.
Yes, imagine. Nani ametoka huko?
Si ni kweli?
Wewe?
Samburu sikumekauka.
Oh, nilikuwa sema eti nilikuwa nimedhani umesema umetoka huko. Gamaka. Ningeshangaa. But she ate the outfit.
Hey.
Msichana amebeba kona figure.
Yeah, the outfit alikuwa kaa vizuri.
But we kulingana na wewe, mbona Jux aita watu watatu Kenya peke yake?
Sasa ndio hapo.
Kwani kama hao ndio wasanii wanajulikana? Bahati ndio msanii anajulikana Kenya peke yake. Hata Pozze.
Ai!
Pozze apeleke drama, aende kuuliza mbona hajaperform wa kwanza.
Watu ni wengi, si hata si anakaa za kaa chini. Kwani hata Diamond hakumpatia hint watu wanaweza piga collab na wao? Ama maybe Diamond took it too personal ile time alifukuzwa kwa stage.
Oh.
Sasa akasema Wakenya hapana. For William Tuva we understand kwa sababu pia yeye amekuza nini nyimbo za Watanzania huku.
Za bongo, eh.
And that tunakubali. Claudia, she was there for the chums chums and to slay.
Bahati?
Bahati na Diana Ari hawajatoa nyimbo pamoja.
Ama Pozze alikuwa kwa list Diamond akamta.
Hapana, equipment za Pozze zilichomeka.
Nini?
Equipment za Pozze.
Ama alikuwa busy akifungua
Si alisema hivyo, alisema KPLC you should pay me. Mnafaa kunilipa. Sijui tunamlipa nini lakini mnafaa kunilipa. My equipment zimechomeka.
Si wacha alipwe.
Kwani yeye akiona stima zikizima zikiwaka juu kuzima switch.
Equipment ni mingi sana. Hawezi zima.
Zima main socket.
Zimia main.
Sisi African homes ukiona flicker flicker toki zima stima. Unazima stima. Yeye aliamua tunarudi. Unakula doba. Shwi, zinachomeka.
Ni za studio ama za nyumba?
Studio.
Oh.
Shit, pesa ngapi hizo zimepotea hivyo vyote?
Lakini maybe ni kipindi.
After
Da, Willy Paul si ndio juu bado tu last time alifika akaita watu wa muattack.
Willy Paul tu juzi amefungua liquor store inaitwa Pozze Liquor Store.
Akatoa ngoma.
Akina venye wademu venye walikuwa wamekuja kunini kumvamia kai.
Mimi hata kitu nashangaa, why call it Pozze Liquor Store? Umetoka kwa kanisa. We all know ati ma hapana, huyu ni Bahati. Nyimbo yake. Hii nyimbo yake na Gloria iko ni imbaje?
Ilikuwa inaimbwa.
Akafanya hivi.
Sitolia sababu mimi nataka, sababu niko mimi jalali
Hope sitolia mimi sababu kuna mimi jalali.
Walali.
Ni shingo ilikuwa inaenda hivi.
niko ya historia sababu uko na mimi jamlana silie bebio.
Ako amekonda. Niko na mimi Maulana. Silie mwenzi.
Ai jamani.
Siku hizi ni prakata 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 prakata. Pum.
Ai.
Hey, Poze, lakini tutatanisha maneno.
Ai.
Ati prakata.
Lakini we need more music. Si ni hiyo nyimbo yake.
Bu.
Kuna vile anafanya miguu zinaenda hivi. I'm not a good dancer. Prakata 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 boom.
Prakata.
Alafu kuna ile hii nyimbo ya body. Ni nyimbo aje hii ya saizi yenye TikTokers.
Yeah, yenye kona di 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 di.
Ai,
Si ndo ameimba hivyo, si ndo ame video vixen.
ate di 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 di.
Si ule mrembo wa di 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 di.
Oh, Priki.
Si ndio
Oh, ni dancers actually wa TikTok. Ah, Cluster KE waliimba hiyo, walidance hiyo ngoma.
Tiki.
No.
Simeamua pia mimi nikuwe dancer.
So anasema Poze angefungua Poze liquor store.
Ai. Ai, jina.
Ama angeita, lakini
Jina ndo issue.
Jina, why call it Poze bana? Tunajua ni yako. Because Moshene definitely inasambake. Tunajua ni yako. Mbona utuandikie hapo Poze Liquor Store? Sasa saa hizi kwa nimefungua liquor store ni nini? Ikianza kuleta shida. Anyway, Poze being Poze, bring more music. Hapo sitolia mimi.
Alitoka huko sasa ni prakata
Hiyo ni tambo, alitoka huko.
Oh, prakata, oh.
prakata
Na tiki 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 tiki.
prakata pu.
Unajua kwanza the worst part about Poze ni anasema eti yeye ndo musician mkali sana hapa Kenya hata kuliko BN.
Ah.
Okay, Poze ni mkali but si kuliko BN.
Poze ni mkali wapi? Ni mkali wapi?
Pili pili.
Apart from BN ni msanii mgani? Na usiseme Nyashinski.
Tuhesabu BN, Nyashinski.
Nyashiski.
Haya, kuna tunaongelea wanaume wa wasichana?
Wanaume.
Wanaume. Kuna Lirikali, kuna Sean MMG.
Hadi tunaweza Sean MMG.
Azi, watu wa juzi bana.
Awe.
Watu si ni musician?
Si ndio?
Ama si musician kwako?
Oh, nyi mnasikizanga mistari ya Poze?
Ah.
Poze ni mtu ako na lines.
Tupe moja.
Prakata prakata prakata.
Sasa ni line. Hiyo ni chorus mtu wangu.
Hadi hakuna wazi zinatoka hapo.
Wimbo zake ikumbusha wimbo moja ya Poze. Bidhaa kuna yenye sijui mbona zina format sahi.
Be be bendu mugongo be
Bebe,
Bebe,
be be.
bebe mgongo.
bende mugongo, be, bende mugongo, bebe.
Unajua hiyo nyimbo kama si part ya BN, hiyo nyimbo hainge hit. Kama si part ya BN hainge hit.
Lakini tukubali, Willy Paul ni mnoma.
Uh-uh.
Ah ah.
Willy Paul hata ngoma zake mingi hata si collab na zinasonga tu.
Zinasonga kwa nani?
Kwa hiyo mnasikizanga nini by the way?
Sisi.
Mnasikizanga kina nani?
Sean MMG.
Savara, Sean MMG,
Na huyu Madi ama anajitangaje?
Lead Miner, Fancy Fingers,
Poze.
Boondocks.
Boondocks Gang.
Aya, walienda bwana, lakini kuna
Ukawapeleka wapi?
Awe.
Si bora music yako zao zina hit, wewe uliwapeleka wapi?
Si wengine hadi bado wanarudi.
Do you know eka BN hapa? Not BN, eka Poze hapa. Alafu tuweke.
wewe mwa wadhani Diamond alijam wakati Poze aliimba mbele yake?
Awa wow. Awa. T-shirt ni ya white. T-shirt unaitangaje? Kina Scar Mkadinali. Eka Poze na Scar Mkadinali. Uniambie nani mkali.
Ah.
Guys, hapo kwa comments hapo chini, hapo chini.
Pana, Poze ni mnoma.
Ai we, ah.
Guys, hapo kwa comments hapo chini, kati ya Poze na Scar Mkadinali, tuambie who is better. Najua they are of different genres, but who is better? Hapo chini tuambie.
Hapo.
Poze akiimba gospel anaua, akiimba akikolabo na waswagi. Wewe nakuuliza mbona Diamond alikataa Poze aimbe mbele yake na akajama akaenda home?
Ai.
Wacha nikwambie, that is a very controversial scenario. Hapo kila mtu alikuwa na issues zake. Poze ako na kiburi.
Na ndio poa. Msanii itakangi mtu softi.
Na well, let me tell you, yes, sikatai kiburi ni mzuri, but inafikanga at some levels kiburi inakushukishanga hivi wa down the charts.
Kiburi ni mbaya.
Because sasa ukianza kujileta uko na marengo marengo. Yes, people wali said now Kenyans tuko na hii part ya let's attack each other, sisi wenyewe kwa wenyewe.
Hata ukuwe na makosa.
Mtu wa nje. Mtu wa nje.
Hata kama ni wetu wako na makosa.
Hata kama ni wetu, we'll still side with our people.
Ai.
Even ndivyo inafaa, vile tu familia inakuanga, but hapo sasa mambo ya kusema Poze ni mkali na najua ai we.
Ai.
Ai.
Sawa sawa, story imeisha, sawa, nimenyamaza basi. Poze ni sorry, mlikuwa mnasema nani anyway, Poze ni mkali, mpende msipende.
Awe. Kwako.
Mjaka mfine. Acha tuwarudishe sasa kwa show. Mjaka mfine.
Kwa tumetoka nje.
Mjaka mfine amekataa jamaa Mukaya, akasema They're just workmates.
Hiyo video. Hey.
Na Mokaya tu alikuwa tu ameangalia like, oh.
Macho hayana pazia.
Alafu hapo next anasema yes, we are just workmates.
Yes, macho hayana pazia.
Hawa kuna kitu wanatuficha hawa wasee.
Wewe si kama hutaki ionekane, si utaficha.
Ama ni bestie bestie chubui.
Si lazima tuambie kila mtu.
Oh yeah.
Unajua
Mike.
tangu watia.
Na unaepa hii mic.
Acha nikwambie. Yapa, pere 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 pere. Na sanga tunaona kitu. Nikasemaje? Unajua tangu birthday ya Michelle.
Bestie bestie.
So unajua kuna vile aliinama hivi kwa Mokaya, watu wakaanza kuspeculate kuna vile na venye Mokaya kama sema watu doing nothing.
Oh eh.
Sasa I guess people got there. Hata sisi tukana, why of all people ukaenda ya Mokaya? But anyway, who are we to judge?
Who are we to judge?
Lakini mjaka mfano acha kutubeba wana.
Na acha wewe jamii kulingana wana match, they look good together. Lakini Mokaya anawezana na hiyo machine.
Queen Bee Machine.
Queen Bee.
Unajua ningependa sana kujua mjaka mfine like nini anafanya kazi gani, because apparently ni kama Mokaya anasomea Bachelor's of Education.
Ni mwalimu.
Ni mwalimu English and Literature.
Akai. Ushaiona TikTok zake venye huwa anaongea?
Mimi hata
So imagine akikuja kukufunza, utamwona
Maybe anasoma hiyo just to get papers.
heri angefanya Kiswahili na fasihi.
eh?
Anaka very entertaining. Unajua, wacha nikwambie, Kiswahili in high school ungepata mwalimu anabo. Ni hivyo. Aki fasihi ufunze na mwalimu mwenye hajui mbee wala te. Kiswahili imeweza kukuja. Hajui mbee wala te, hajui kuchangamsha audience.
Kosi tulia.
Mtu wangu.
Ajui kaka gumu na kaka laini.
Wale unabaki hivi. Mnasoma mko hivi. Auoni.
Hey.
For me, nilikuwa na mwalimu mzuri by the way, Madam Mainge kwenye yako.
Mimi nilikuwa nalala.
Mzee mwalimu wetu alikuwa aitwa nani wa Kiswahili?
Naitwa Madam Mainge, and she was a very good, she
Hey.
Oh, Madam Tabitha.
was a sweetheart. Juu niko na shida ya vifua, chest problems. Alikuwa na share her medication with me because we used to have almost kind of the same. Na ikifika ni kwa darasa, unajua kwa comedian kwa Kiswahili ni mcheshi.
Anakuunda. Mcheshi.
Mcheshi. She was good at that. Aki ya nani Kiswahili tulikuwa tunalala. English tulikuwa tunampenda na alikuwa class teacher yetu, lakini let me tell you, usingizi yenye ilikuwa inakuja hapo, unasoma The Pearl, kitabu iko hapa hapa, unaitwa uitwe mara tatu au jibu ukatoa hapa.
Unamwangalia hivi.
Watu wako page 20, uko pale kwa synopsis page 1.
Alafu sasa imeandikwa English double.
Hey.
Ah, guys, nataka ni asubuhi unalala mtu wangu.
Walimu wengi wako na jam ukifika kwa poem, who is the persona? Anakasirika anatoka.
Watu wako na attitude. Alikuwa anasema who is the persona? Tunabaki persona ni nani? Aki, persona ni nani?
Watu walikuwa wanatoka.
And let me ati mimi ndo nilikuwa best in English at that time.
Kai.
Wewe, you know English?
Hey.
Aya, from now we proceed with English.
I knew English.
Oh, you knew.
Ah, you knew.
Yes.
Oh.
Me when high school finished, English went
Ilirudi penye ilikuwa imetoka.
Aki, ilikuwa exam ikifanywa. Magi amepita. Magi amepita. Wa! Genius. Sahi. We are struggling though. Yes, we're struggling some majina. Oh, some words we
Some words.
Some words, some
are mentioning.
Ah.
vocabulary.
Yeah, vocabularies.
So tukiweza amua tupige show na kizungu, wewe unatoka unaenda.
Jehova. Azi guys, nitamaliza.
So we continue.
Tunaweza ekeana hapa.
So according to you, Mokaya and Mjaka Mfine, who fits the other?
None of the above.
Hiyo kizungu iko sawa?
None of the above.
According to you, do they rhyme?
None of the above.
Maybe content yao.
Content iko sawa mtu wangu.
We are in English, my sister.
Oh, content is good for them.
Ah.
Content is good for them. But anyway, we no further remarks, because if people have decided to become friends, they're friends and workmates. Who are we to judge?
Sasa turudi Kiswahili.
Exactly.
Aki, yeah.
Okay, let's go to the next story. Our Kenyan prince has Nini.
Amenyoa.
He's looking like Bien in English.
Lakini picha ni moja.
Has gone bald.
That's the one.
Yes.
Has gone bald.
Ni kipindi ama anatufanyia kama Bahati vile alitucheza?
At this point I cannot believe anyone mpaka nimwone hivi. Aingie live, tap tap.
Lakini pia tap tap anaweza nini, anaweza weka filter. Kuna filter ya bold.
Lakini unajua sasa shida ya tap tap ni nini? Tutakuona tu itaanza
Oh, unaweza
Ikisonga.
kuflika, itasonga tutajua.
songa tu wewe.
Juu anasema eti amenyoa, eti sasa acha nikuone.
Lakini picha moja tu ndio ina trend.
Lakini ngoje. Mimi sasa mimi niachane na mtu. Mimi.
Takuwa heartbroken.
Sasa juu niko heartbroken, ninyoe hizi.
Eni.
Si ndio? Kama ulikuwa umempenda
Unampenda una chizi.
Nisipojipenda au!
Si utapendwa na yeye.
Nitapendwa pekee. Learn to love yourself. So unanyoa kwa nini? Juu msichana anang'ara huko nje.
Ana attract bado watu huku nje.
Ana attract. Alafu wewe unasema eti oh.
kona pesa.
Pesa itoke wapi?
So kulingana na wewe ni kipindi ama ni filter?
Hatujui. As I said, pale mbele.
Aingie tap tap.
Tap tap.
Saizi huwezi amini. For us to know unasema kweli, tap tap.
Tuingie kwa tap tap to confirm.
Tuingie tap tap. Aina, tap, si, unajua celebrities za siku hizi wako na tabia za kwenda kutap tap. Hao ni wanaachana achana huku nje. Kila mtu ni unamwaga roho, mna tap tap.
Unaenda kumwaga roho huko. Una rant huko.
Oh, nilikuwa ninampenda, anga ikawezekana akaniasha.
Alafu wanaharibu majina zao, alafu sasa tena wanaanza kurudi hapa. I was sorry, I didn't mean it.
It was all because of people. Kuna mwenye alini-influence.
Sijui I was in pain.
Na ngoja nani ya kina Anabenta, manake yao imemove.
Of course. Ukuja na kiburi huku mbele utuambia my man, my man. Alafu ashikwe. Hey, wewe, hiyo si ni aibu.
Nasikia maybe na bedhe turudi kwa hiyo, nasikia nani captain huko mali after ameshikwa kazi alipoteza huko majuu. Aliachishwa kazi.
Ulisikia?
Ndio nimesikia kwa mitandao.
Hata si tukasikia tu. Tulisikia tu kama wewe.
Kwa hivyo tungoje tu confirm.
Confirmation.
Anabenta, venye ulikuja kwa show ya Ubinda ukatuonyesha makaratasi zako
Za test.
za test za Kaswende. Kuja tena tuonyeshe evidence ya captain ameenda wapi na kama amepoteza kazi. Na nani alikuwa amefurahia Sabrina? If I was Sabrina. Hey, if I was Sabrina, vile Hannah Benta aliniaibisha, ningerudi hivyo hivyo.
Akiwa kwa show pia unarudi akiwa katikati ya show.
Narudi katikati iti niko na evidence. Ndio hii.
Hey.
Celebrities go show us shege.
We, wasanii wako na haya mwingine naye. Mliniambia ni Nadia. Si Nadia, mimi nasemanga
Watu wangu,
Usiseme
Nadia.
mtu wangu anasema
Nandia.
Ah, tulia.
Nandia.
Hey. We.
Nakusema mtu wangu anasema Nadia Mukami. Nadia Mukami, the Embu in you.
Bedhe ni Mwembu.
What is Nadia?
Mimi nimeishi kujua ni Nandia.
Lakini yeye asemi Nadia.
Unasema mbele ya watu Nandia.
Okay, sijaisema mbele ya watu but najuanga ni Nandia.
Oh, hey. Hey, usisema mbele ya watu.
Sasa nimesema Nandia nikaona amenikondolea macho nikasema kwani nimesema nani?
Ni kukondolea ama ni kukondolea hadi kondolea.
Kukodolea.
Ah, nimesema kukondole.
Ai.
Mungu wangu, ati kondolea.
Ai.
Ah, mimi niko na N karibu kila mahali. Okay, kukodolea sawa. Nadia Mukami amesema hii ndio ya mwisho. Hakuna ingine, it's time to jienjoy. Apati mtoto mwingine watatu.
Mtoto anafanana na nani? Na leo
Ana
Mtoto wa kwanza
ninaimba.
macho kama na si tulikuwa tunaimba.
nikae.
Leo ninaimba.
Imbeni.
Twende mtoto
Guys, I'm a songer.
You are a songer.
Mtoto
You are a singer.
yarasonga.
What the heck is a songer?
anafanana na nani?
Nadia.
Ana macho kama Nadia Mukami.
Nadia Mukami. Alafu
Atapendwa na baba yake.
kai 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 na na na.
Amesema hii ndio ya mwisho. Apati mtoto mwingine. Wawili it's enough, it's time to enjoy.
Unajenjoy aje na watoto?
Tunarusha kwa shosho yake.
Hey.
Guys. Hivyo ndio utafanya.
Haikuwa personal.
Ni swali. Ni kusema si wako na shosho?
Hadi kama
Wewe ni wangapi alafu unafunga chapter?
6. 6 guys. 6.
1 2 3 ama 1 6.
1 2 3 4 5 6.
Watoke triplets once.
Hata kutoka moja moja.
Luisa?
Tunainama hivi.
Guy.
Oh, nasikia kuku.
6 guys.
Nisugue. Guy. Mimi nitakusaidia kulea au sita.
6.
Mimi nitasaidia kulea sita au sita.
Luisa, wewe umeshtuka, wewe ni wangapi?
Namsaidia kulea.
Uzai?
Oh.
Haya.
Ah, utaki kabisa?
Unataki mtu akuwe na hizi macho zako?
Nitadisappear 5 years nikuja na mtoto wa 6 years.
So kumaanisha ukidisappear ulikuwa na mimba. Oh, 6 years atoke wapi?
Nita adopt.
Mimi natafuta mtu anachezea 12. Ama nikuwe kama ule jamaa ule wa poli, alikuwa alini inspire by the way.
The 12.
Chill, niko na swali. 12. Nibebe sita, ubebe sita.
Si kama huwezi beba sita, si unabeba wangapi? Unaweza beba wangapi kwa 12?
Hey, wawili.
Natafuta mwingine mwenye anabeba 10. Kama atabeba watatu tunaendelea tukiongezea hivyo.
Wewe pata tu kwa just be polygamous.
Si ndio hiyo sasa ndio nasema.
Lakini acha nikwambie.
Utawezana nao wanawake wengi.
Wanawake 4, 4, 5.
Eh.
Ustadhi, na unasema hapa kondolea.
Bora tu
Na Nadia.
Na Nadia. Oh my goodness, utasafa mtu wangu. Utakuwa unatupigia simu. Sasa juu sasa nyinyi mademu na kuanga hivi, nafaa kufanya ni na kucheka bro.
Nafaa kufanya nini?
Akia nani?
Akikasirika nafaa kumwambia nini?
Aki, tunakuja tunasema sasa tuna solve family. Ooh.
weko ready kukua kuitwa harusi more than 4, more than 3.
Zote unafanya harusi.
Kwani wote ni harusi?
Kila mtu na harusi yake.
Hata nilikuwa nadhani unasema concubines.
Mi I thought ni ile come stay. Hui.
Yui,
Kila mtu na yake.
uko na pesa?
Okay.
Mama kwa Juma Jux wa Kenya
Mi nitafanyiwa harusi hapo, nifanyiwe harusi hapo alafu si tuna chase clout na wewe alafu hui.
Simba, lama simba, lama simba Dangote. Una hepa.
Si naenda.
anakupetea anakubebea moja.
Nambebea moja, wewe utabeba.
Mimi sijasema nataka kwenda na yeye.
Oh, mi nataka tu clout, mi sitaki.
Si mta clout chase alafu bebe kamoja.
Sawa, wewe
Kale kakiba
Kwa kusema kondolea.
utabeba, mimi nita clout chase ne.
ile ya kibahati mbaya. Tutoke kwa hiyo story. Aya, turudi sasa kwa story painful.
Okay.
To our people in Kiambu. Government imesema MP mwenye alipatikana kwa kichaka akiwa amekaa hivi.
Hiyo ni painful na unacheka.
Hivi.
Oh, sawa. Sawa.
Ati oi.
Let me come again.
Na amerarukiwa.
The government imesema MP mwenye alipatikana kwa kichaka akiwa amekaa hivi, mguu mmoja imerenga alafu sauti haitoki.
Oh. Koiboli.
Kai, mbona mtu
Oi. Sisi tunasema sio sisi.
Sivyo ndio alikuwa anafanya. MP, serikali inasema alijiabduct.
Aje.
Na akajitupa kwa msitu guy.
Lakini niko na swali government at this point. You want to tell me or us that huyu mtu alienda akaamua this is the right plantation. So 1 2 3, check left, check right. Mnataka kuniambia hivyo ndivyo alifikiria? Because at this point tukue realistic.
Si maybe aliandika goons. Kwa hivyo.
Alafu ate goons.
Oh, maana vile Magi amefanya. Ati 1 2 3 vu.
Sindio? Unajua ukijiangusha na finyo by the way unaumianga.
Ai.
Sasa alafu niko na swali. Before aanguke alirarua trouser huku huku na dhudha.
Alivutwa hivyo venye nini mapolisi huinua hivi watu. Akavutwa hivyo ikararuka.
Tufikirie kama government, usifikirie kama mwananchi.
Oh. Oh, sawa.
Kila
Nitoa akili yangu niweke kando, sawa.
Fikirie kama government. Juu kuna mwenye alienda akaanza kusema eti sijui nani alikuwa plana, sijui Gachagua akakuwa nini, alafu yeye akaamua kuwa actor. Yeye ndo performer. Sasa unataka
ni nani Moses Kuria? Alisema kulikuwa na script. Script writer ni Gachagua, alafu actor ni
Kulikuwa na producer.
alafu mzee mzima kama yeye, baba ya watu na maybe hata ni babu ya mtu hukaa, aliamua acha nirarue hapa nyuma kidogo, ndio watu akifanya huyu mtu akija kufanya hivi anaona tumatanyi.
Kai.
Afu nijirushe
alafu
Ai.
nikae hivi.
watu wakinipata nianze kwa
Ati oh, oh, vitu zingine zi make sense. Kama
Ai.
gava inatuenjoy lakini
oje, alafu mbona sasa juni yeye sasa huyo MP mbona hawafuatilii kesi? Alafu hata kuniambia mtu kama huyo amefake mpaka ameamua kwenda kwa kitanda ya hospitali, awekwe hii kitu ya hapa na akaa hivi.
ni part of script.
Ni part of script.
And follow the script till the end.
At this point.
Sasa who is fooling who?
Are you fooling us or who is or,
You're being fooled. You are fooling yourself.
Abduction ikitokea siku hizi ni mtu amejiabduct.
eh?
Kuanzia enzi za maandamano eti wamejiabduct wenyewe kwa wenyewe. Gen Z
Tulia, ati Gen Z wanaenda wanajifungia mahali.
Aje?
Kwa Airbnb.
Si ni the same way kama activists wenye walienda huko Tanzania.
Tanzania.
Wamama wenye wako kwa parliament ya Tanzania.
Haya, yeah.
Tuelewane. There's a particular woman, sijashika jina, akamevaa black, red, pink. And she had the audacity ya kusema eti kuanzia leo hii tunasema ya kwamba mtu Kenya yote ama mtu atakuja huku kuleta kusambaratisha ama kufanya nini?
Kusambaratisha amani.
Kule kusambaratisha amani yetu, tunafaa kupambana nao sisi wenyewe kwa wenyewe kabla kuwarudisha.
Naye within seconds alisalimiwa.
How? Like unakaaje? Wewe ni mzazi, because I believe sasa ni mzazi. Wewe ni mzazi.
Na mimi ni mzazi.
But you had the audacity ya kuja kwa kamera ama kwenda hapo kusema eti kwamba that eti we have to deal with them ourselves. Kwani mnajijustify what? Because inaonyesha kuwa like there's something that happened. But sasa wanasema ati oh, because they are Kenyans na wamekuja kuleta issues. Which issues are they bringing? The activists wamekuja kuona kesi. Hapo alikosea wapi?
Tu anaona kama kuja kuinfluence wa Tanzania wenzao.
Tanzania is a very funny place, by the way. It's a very funny place because ni kama they're being dictated and something by the president, unlike sisi.
Hii amwambiangu kitu.
No, si mama nakuambia yangu kitu. You just can't come just because you're my president. Uniambie kitu iko unrealistic.
Sawa. To the MPs of Tanzania wenye hawatuheshimu, Magi waambie kitu. On behalf of Jokes Aside Show, speak for us.
Tuheshimiane. Mnataka nibebe na Probox huku nje, tuheshimiane.
Alafu gava iseme ulijiabduct.
Niambie nimejiabduct alafu sasa hiyo niko red huku, sijui nini, nimejiabduct nikaamua kujirusha hivi kwa ukuta.
Bwana huku kuja ukiwa umerarua everything.
Guys,
Tukimalizia, president naye akaenda live akasema we are sorry on behalf of Kenyans. Akaenda yani akatuombea msamaha sisi.
Wakenya wakiulizwa walikuwa wanataka msamaha iombwe.
Jamani, wakati sisi tunataka kashike vizuri, president naye anaenda kuomba msamaha.
Kenyans been Kenyans, itachemka tena.
Italipuka.
Itachemka.
Haya, tumalizie na story ya mwisho. Wezi waliketi tu mahali chini, wakaitana kwa mkutano, wakatuambia twende kanisani tuibe divai na sacrament.
Tunaenda nyumba ya baba.
It is my father's house na niko njaa.
Nenda kunywa mwili wa baba. Tuliambiwa mwili yake si alipeana.
Madam nyamaza. Eti unaenda kunywa mwili ama unaenda kunywa damu?
Kukunywa mwili ya baba.
Nakunywa mwili wa baba alafu nakula damu yake.
Nenda kula mwili wa ni kukula.
Ai.
Yes, I was
Ehe.
Sawa.
hungry. Na my father said kama niko njaa nimwambie yeye ama nimwite yeye. So maybe ama niende kwake.
Ama uende kwake. Yes.
Sasa si nimeenda kwake nikapata mkate na divai.
Na divai.
Na I have Christ in me, as we Catholics say. Kikula hiyo Christ ako ndani yako.
So in short walisamehewa ku breaking the nini?
Pasaka yao imeanza mapema.
Kai.
Sasa hapo ni wao na Mungu wao, si ni baba yao? Baba yao atawaambia mlifanya makosa ama mkufanya makosa. Unajua, funny thing, uzuri ni hawakuharibu kitu. Walienda mkate na divai.
Wakachukua divai
Sasa basi mbona wanaitwa wezi?
Cause wame break in.
kwa nyumba ya baba yao.
Sikia ustadi.
Sawa, tumalizie.
Why?
Tumalizie. Kuna mtu ako na maneno ya mwisho before tukafunge?
Nadia.
Guys, mnatukondolea sisi ukituangalia kwa YouTube. Click like, share and comment.
Subscribe.
Subscribe YouTube.
The next show mtakuwa
Okay.
Subscribe guys.
Share.
Na nani ya kuja kuza mtu wenu kusema nani ya?
Nadia. Okay, sawa. Nadia, haya wenye wanatukodolea. Haina N.
Ina
Wenye wanatukodolea macho, asanteni sana for being with us. Assume these beautiful ladies, assume hawajasema kitu.
Lisa.
Subscribe.
Umenotice ustadhi?
Eh?
Guys, umenotice ustadhi? Akona ndevu hapa afu na kashimo kingine hapa.
Acha niwaulize. Ndevu hazifai kumea hivi, zinafaa kumea hapa na kashingo.
Hii ni unajua kuna mtu aliniambia
Ni
Unajua inakaa
hiki
style.
nini? Unajua inakaa nini? Ni kama kwa garden yako umejaza plants hapo. After kuna ile ka flower pot kamoja kanamesha manyasi.
tumalizie hapo sasa. So hii ni nyasi. But kuna mtu aliniambia inamkunya, hata nashindwa kukatoa.
Nani?
Ah, nani?
Siku mtu aliniambia
Wasichana wa gani wakakudanganya?
Wasikudanganye.
ati kana mkunywa. Anapenda ukashikashika hivi.
Okay. But sisi tunashikashika, so tuachane tu nayo.
Your type is not my type.
Anyway, guys, from us, the jokes aside, I go by the name Ustadhi TLM. TLM stands for?
Too many more life.
Mnaelo.
TLM.
RM.
The laughing. Ngoja.
The laughing master.
The laughing master.
The laughing master.
The laughing.
From me, bye bye. I go with the name Ustadhi TLM.
Magi Magi, bye.
Ambieni, ambie.
Lakini unajua Magi ni Royco. Anyway, bye guys.
Oh Jesus.
Magi Magi.
Louisa.
Kisses. Luis ako na nini?
XOXO.
No?
Luisa wapatie kisses.
Si ndio hiyo XOXO.
Okay.
Hugs and kisses.
What?
Ah we.
Ajui, ustadhi ajui.
Sikuwa najua by the way, ilikuwa imenipita hiyo.
Sawa, nimekwambia.
Kwani hauko unaandika barua?
Anyway, ni mtaniibisha hasa kutoka hapa.
Hauko unaandika barua?
From us tumekata. Director, peace.
Tunasema from us mara ngapi? From us, from us.
Sawa, malizia, Magi malizia.
From us nini? Subscribe.
Hata uongei.
Sasa hii ni actions.
Oh jeez.
Guys, tuonane huko nje na mkiniona. Msi hesitate. Lakini anyway, bye.
Ah.